Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa, kabla hatujaanza khutba, huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahitaji mingi na haja nyingi na kwa malengo mengi, sisi tulioko hapa na wasiokuwa hapa, sisi tuliokuwa hai na wasiokuwa hai. Ukimwombea mwenzako na Mungu hukuwekea wa kukuombea wewe, na pia hujui dua ya nani ambayo kwamba itakuwa amina ya nani itakuwa ndio sababu ya kutakabaliwa ile dua yako. Siku zote usikimbilie kusema ya Rabbi nipe, sema ya Rabbi wape. Kwanza kumwombea mwenzako huwa kuna ikhlas. Huwezi kumwombea mwenzako mara nyingi ukawa mnafiki. Waombee wenzako. Ukiombea wenzako Mwenyezi Mungu hukuwekea malaika akawa akwambia wewe walaka mithlu dhalika, na Mungu akupe wewe kama hilo ulomuombea mwenzako, na dua ya malaika kukuombea wewe haina shaka. Kwa hiyo tujiombee sisi na tuombee wenzetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, kila wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao. Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atustirie aibu zetu, atukidhie haja zetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana ambao khatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, awaweke pamoja na wema na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna deni, tufe hatuna dhulma ya mtu yoyote, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Khutba yangu ya leo ni kuzungumzia al-Isra wal Mi'raj. Isra yani safari ya Isra na Mi'raj, lakini kwa mpangilio, sio kiswa cha Isra na Mi'raj. Sitoelezea kiswa cha Isra na Mi'raj kwa sababu nimekiweka, nitakielezea kwenye darasa zangu Jumanne na Jumatano insha Allah wiki hii. Leo nataka kuzungumzia matukio yalopatikana katika kiswa cha Isra na Mi'raj. Sisi twasoma nini? Safari ya Isra na Mi'raj ndiyo safari muhimu kwa yule ambaye kwamba ndiye muhimu kwako wewe, ikiwa ni muhimu kwako wewe. Kawaida mtu huweza akasacrifice, yani akajitoa muhanga kwa ampendaye mpaka uhai wake. Kweli si kweli? Sitaona watu hata katika mambo ya dunia wako tayari kujiweka muhanga, wewe uwe bodyguard wa mtu. Maana yake kwamba ati rasasi isimfikie yeye, kufikie wewe. Hende kawa kweli, henda ukajua tu kwamba hakuna atakaye kumpiga rasasi, lakini uko tayari uradhi ufe wewe, yeye asife. Kwa sababu gani? Umemthamini ule mtu, ima umemthamini kwa kumpenda, umemthamini kwa kazi amekupa. Alhasil, kawaida anayempenda mtu kisawa sawa, anayemthamini mtu kisawa sawa, huwa uhai wake ni bora kuliko uhai wako. Sasa sisi twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume. Wewe wampenda hata kumswalia, waswalia kwa uoga uoga, huwezi kutoa sauti. Mswalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Hakuna katika safari Au matukio yalikuwa ni muhimu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama safari ya kwenda Isra na Mi'raj? Hakuna. Wanavyoni wanazungumzia katika kuanzia kuumbwe ulimwengu, yani kuanzia dunia iumbwe, ni masiku gani katika usiku bora? Wakazungumza masiku ni matatu, yani usiku tatu hizi ndio zashindana. Je, ni usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Bila shaka naam, ni usiku bora, na kwa sababu kumezaliwa bora. Ni usiku wa Lailatul Qadri? Naam, ni usiku bora, wafaa kuwa bora kwa sababu Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ni usiku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyopelekwa kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ni usiku bora. Hakuna kitu bora mtu kama Mwenyezi Mungu akwambia njoo kwangu sasa uonane na mimi live. Ya salam. Lakini wakatupa tafsiri katika masala kama haya, wakatwambia kwa nisba yetu sisi kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twaweza kutofautisha baina masiku mawili, Lailatul Qadri na usiku wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwako wewe kumpata Mtume ni bora au kupata msamaha ndio bora, utajua wewe. Lakini kwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si wa Lailatul Qadri wala si wa kuzaliwa yeye, ni usiku alokwenda kuonana na nani? Na Mola wake, ni usiku wa Lailatul Isra na Mi'raj. Kwa nini tukazungumzia kitu kama hichi? Kwa sababu hakuna matukio yalompitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata opportunity na nafasi iliyokuwa bora kama nafasi ya kwenda kuitwa kwa Mwenyezi Mungu, fakana qaba qausaini au adna. Sasa ikiwa wameafikiana kwamba usiku bora ni usiku wa Lailatul Isra kwa Bwana Mtume, mimi na wewe hakuna kitu bora kwetu kama kitu ambacho ni bora kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saa ingine mtu hujaenda nyumbani, mke wake akamwambia, mume wangu samahani, leo sikupika biriani, mmetamani chipsi au Ijumaa yote leo, mume wangu sima imeniingia moyoni. Na wewe wampenda ule mke, ukamwambia, mke wangu ulijuaje kama na mimi leo natamani sima? Nini wampenda ule mke? Ingawa moyoni salala Jumaa yote kulisha na sima, lakini kwa mdomoni utamwambia, mke wangu ulijuaje kwamba mimi leo na mimi nimetamani sima? Wewe ingekuwa ni yale kabila ingine ungeambia wewe mchawi, wewe hodari kusoma ramli. Leo ulikuwa niko msikitini pale, khatibu khutubu, naiona sima hunipanda ikinishuka hamu ya sima. Kwa nini? Kwa sababu kipendacho roho ndio chaguo lako, au sio? Kwa sababu alochagua mke wako na ni mpenzi wako umekipenda. Sasa kwa kipenzi chetu, pozo letu, dawa yetu, naye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku bora kwake yeye ni usiku wa Lailatul Isra wal Mi'raj. Mimi na wewe tusubiri nini usiwe hunu ndio usiku bora? Usiku kama hunu umegawanywa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo kwamba yaitwa ni Isra, sehemu ya pili yaitwa ni Mi'raj. Isra ni sehemu, ni safari alianza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyoelezwa katika Qur'ani katika suratul Isra au suratu Israil. Zote mbili zina majina ya sura kama hii. Ukiita suratul Isra kwamba ndani yake kuna maelezeo ya kuelezea kisa cha Isra na Mi'raj, kisa cha Isra. Ukiita suratu Israil ndani yake kuna maelezo mazuri ambayo kwamba maelezo kama haya nishayaelezea mimi namna gani mtu hatobabaishwa kiimani, atababaishwa kihusni kuona hawa Mayahudi wanavyoufanyia Uislamu, atasikitika kwamba wanaofanyiwa miskini wafanyiwa mambo mabaya, lakini hatoweza kuumia kiimani akielewa kwamba katika suratu Israil Mungu ameeleza na ayaona sasa live. Ukitaka wewe rudia video zangu Nilivyoelezea Mayahudi katika Qur'ani. Wacha kwenye magazeti, wacha kwenye taarifa za habari, angalia Mungu anaelezea nini kwenye sura kama hii. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aanze kuelezea sura kama tukio kama hili kwa kulielezea subhana? Wenyewe wanatuambia subhana ni masdar hii. Subhana maana yake takasa, yani maana yake weka safi mazingira ya akili yako kwa maelezo utakayokuelezewa, kwa sababu haya maelezo hayataki mtazamo wa fikra, wataka mtazamo wa akili ambao kwamba itaweza kujadiliana na fikra, imwambie lazima ukubali, kwa sababu haya maelezo yamekuja kutokamana na aliomba fikra na akili. Waweza kuwa saa ingine una akili lakini huna fikra, na waweza kuwa una fikra lakini fikra yako haikutumia akili. Na mimi mara nyingi hutoa mfano nikasema ni kama alofikiria kuweka flasha lile la choni, alitumia fikra lakini hakutumia akili, akaweka flasha pembeni, akaweka tishu. Flasha la kusafisha choo, yeye usafisha kwa tishu. Kwa nini ile choo usisafishe kwa tishu, wewe mwenyewe ukatumia maji? Yaani wewe kile choo ukitoa watumia lita 8, sehemu iliyotoka kile choo hutumii hata lita 1. Una akili wewe? Kama ulikuwa una akili ungekuwa angalau tumia lita 1 ya kusafisha ile sehemu iliyotoka kile choo, ambao utatumia lita 8 kwa kukiondosha kile choo. Sasa hii tofauti baina ya fikra na akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii subhana ameielezea katika Qur'ani kwa maelezo yote ya fi'lu madhi, ya fi'lu mudhari, ya fi'lu amri. Akasema yeye mwenyewe yusabbihu lillahi, sabaha lillahi, mpaka mwisho akakwambia na wewe fasabbih bismi rabbika, yani ataka na wewe ushirikiane katika hii subhana. Akaja kwenye masdar akatwambia subhana, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Maelezo kama haya kwa nini akaja kwa subhana? Kwa sababu si hali ya kitabia, nyinyi hamjazoea kuwa kuna tukio laweza kutukia namna hili. Wakati anapokuja mtu akakwambia, bwana, mimi nimeenda kwa miguu kuanzia hapa mpaka Dar es Salaam kwa masaa 2. Hapa mpaka Nairobi kwa masaa 2. Kwa miguu au kwa mbawa? Kwa miguu. Hukubali. Haya, nimeenda kwa baskili, pia hukubali. Nimeenda kwa pikipiki, pia hukubali. Nimeenda kwa gari, pia hukubali. Nimeenda kwa treni, pia hukubali. Nimeenda kwa ndege. Kwa nini kwa ndege ukaamini? Kwa sababu waamini nguvu ya Nyinyi muko. Niwaambia siku ya Ijumaa ukija kule ni kabisa, msije hapa mkawa fikra zenu nyumbani. Wakati yule yule alikwambia mimi nimeenda Dar es Salaam kwa miguu masaa 2, ulikataa. Kwa baskili umekataa, kwa pikipiki umekataa, kwa gari umekataa, kwa treni umekataa. Lakini alipokutajia nimeenda kwa ndege, ah, kweli. Kwa nini ulikubali? Umemkubali yeye au umemkubali chombo kilompeleka yeye? Chombo kilompeleka yeye. Kile chombo ndo chaweza kukufanya wewe uamini mategemezi yalotegemezewa kile chombo. Sijui umenifahamu hapa? Sasa Mwenyezi Mungu kama ataka kuambia Makureshi, huyo atakuja kuwaelezea, lakini musiangalie yeye aiwaelezea ameenda yeye au amepelekwa, na kilompeleka ni chombo gani? Basi mkitaka kujua hicho chombo kilompeleka ni subhana, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una wasiwasi sasa wewe? Ndio, lakini mara nyingi hata sisi Waislamu hushangaa cha Mungu tukaamini cha mzungu. Wakati mtu akikwambia bwana, ule wali alimtoa mtu mahala fulani mpaka mahala fulani kwa masaa fulani, mmezidi sasa nyinyi na mawali wenu. Lakini akwambia ile ndege ilimtoa mtu mahala fulani mpaka mahala fulani, utakubali cha mzungu kile, ya Mungu? Kwani huyu wali ametegemezewa na nani?
Allah, wali wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Lakini wataka na dalili na ushahidi na aya na hadithi zote zilokuwa sahihi na mutawatir. Lakini cha mzungu, wazungu wameendelea. Mtu ukamwona shekhe amekaa mahala, naam, vipi hali? Shekhe anawazimu. Shekhe, vipi unazungumza peke yako? Kuna mtu anazungumza yuko mbele yangu hapa, anazungumza naye yuko Ulaya, lakini nimemleta hapa mbele yangu. Shekhe, vipi bila simu? Lakini ukiona ameshika simu na anazungumza na brother yuko Canada. Oh, mashallah. Siku hizi mambo yamekuwa rahisi. Kwa nini awe rahisi kwa mzungu asiwe rahisi kwa Mungu? Tatizo liko wapi? Itikadi. Wewe itikadi yako kwa mzungu yawezekana kila kitu, lakini kwa Mungu umeweka juziyati, mambo fulani, haya yawezekana, haya hayawezekani. Sasa Mwenyezi Mungu ndo akaanza subhana, maana yake hey, mutakuja nyinyi mseme, hey, itakuwaje bwana? Vile ilikwenda vipi bwana? Mahala watu waenda mwezi kwenda mwezi kurudi, aende siku kwa masaa tu, kwa madakika tuende na kurudi. Kwa sasa wewe usiangalie yeye ameenda vipi, angalia yeye amepelekwa na nani. Asra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiye alotuumba sisi na akachagulia kila watu wana lugha ya kuzungumza, ajua lugha fulani ndio yastahiki kutumika mahala fulani. Hakuna kwenye Qur'ani kilma lau kingekuwa hichi kingekuwa bora zaidi, huwezi kupata. Ni mimi na wewe kuweza kuelewa upana wa lugha ya Kiarabu, kwa nini hapa ikatumika lugha namna hii. Asra, Isra ni kutembea mwendo wa usiku. Waarabu wanamsemo wasema, wa fi sabahi yahmadul qaumu as-sura, asubuhi walotembea usiku sema si haba tushafika. Kuwangojea kuna wenzao sasa tuanza safari sasa, najua hili baba. Wewe sema si haba, ona safiri usiku, mashallah, alhamdulillah, hata tukutambua safari, huwa mwashukuru. Sasa asra maana yake atuambia hii safari ilikuwa ni usiku. Safari yenyewe ilianzia wapi? Minal masjidil haram, ilianza hapo. Ni ndani ya msikiti, ni nje ya msikiti, lakini wewe jua ni katika almasjidil haram. Ilifikia wapi ni Israi? Ila almasjidil aqsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa aweza, lengo ni uje mbinguni, au kama ni kukutana na mitume, kutana nao hapo hapo Maka. Kwani mitume hawaingii msikiti wa Maka? Huingia Baitul Maqdis tu? La. Lakini kuna siri gani ya yeye achaguliwe atoke Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa? Je, Masjidil Aqsa ndio rahisi kwenda mbinguni kutoka Maka ni uzito? La, kwa Mwenyezi Mungu hata kutoka Shakahola hakuna uzito kwake yeye. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula. Tena tufahamu, si maana an yaqula haimaanishi mpaka Mungu aseme kuwa. Mungu akitakaliwe hasemi, lakini wewe lazima nikueleze kwamba yuasema kun. Wewe lazima nikueleze hivyo, lakini haimaanishi Mungu ashasema. Mungu hasemi kwamba haya kuwa. Yeye akitaka tu, idha arada, wana nakwambia aidha, akishataka ndo huwa limeshakuwa. Waswahili kwambia kafu haiungi nuni, maana ile kafu na nuni pia bado hai, khalas ishakuwa. Lakini kuna matukio Mwenyezi Mungu ataka tuyaone. Kwanza mafungamano, kwamba kuna mafungamano makubwa mazito baina ya Masjidil Haram na Masjidil Aqsa, kwamba kilioko Masjidil Haram, kinachofaa kufanywa katika Masjidil Haram, kinachotukuzwa katika Masjidil Haram, kinachokatazwa katika Masjidil Haram ndicho kinachofaa kuwekwa katika Masjidil Aqsa. Ila kutatofautiana ubora wa thawabu. Hii thawabu zake nyingi, lakini hichi ni bora na hichi ni bora. Aloitukuza hii ndiyo aloitukuza hii, aloinyanyua hii ndiyo aloinyanyua hii, aloifadhili hii ndiyo aloifadhili hii. Pia Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha kwamba huyu mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisafirishwa, lakini hakutoka moja kwa moja, bali safari yake ilikuwa na transit. Shuka, anzil hahuna, Alipita mahala akaona mitende mingi, akauliza ya Jibril, hapa ni wapi? Ambia hapa sehemu Tagure. Ha? Mimi nitatolewa Maka, wewe utatolewa, utakwenda hapa ardhu dhati nakhla, ardhi yenye mitende mengi ni Madina. Ambia wewe utatoka kule utaletwa huku. Ikawa kwake tayari kuna fikra ashajengwa kiitikadi kwamba mimi nitatolewa Maka, nitapelekwa kwenye sehemu ina mitende mengi. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampitisha mahala ambako kwamba amezikwa Nabii Allah Musa. Bado mtume naye pia, Mtume Muhammad pia hupitilia makaburi. Hadithi iko kwenye Sahih Muslim. Lipita nikampitia Musa yusalli ala qabrihi inda al-kathib al-ahmar, kwenye mtanga mwekundu. Hata mitume hupitia makaburi. Wewe leo waogopa watu kwenda makaburini. Nikampitia Musa kwenye kaburi lake. Inda lau kuntu hunaka, mtume asema ningekuwa huko ningewaonesha kaburi lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tena, akapita Turi Saina, mahala ambako kwamba Nabii Allah Musa alizungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa akampitia sehemu mbili. Kwa nini Mwenyezi Mungu ajalie tu mtume apitie? Kuna mitume wengi, mbona Musa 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 mara kwanza, Musa mara pili? Akapita Baitul Laham, akaambiwa hapa ndipo alipozaliwa nani? Mwaweza msiwe, manake sisi Waislamu tarehe ya Nabii Allah Isa kwetu Ukristo ukitajia tu yatakwambia hey, Yesu. Hapo ndipo alipozaliwa Nabii Allah Isa Bait Laham. Nabii Allah Isa alipita sehemu hiyo tu, hakupita sehemu nyingine na Isa. Lakini Musa alipita sehemu ngapi? Kuwa na mimi hapa. Kwa nini Musa iwe mara mbili? Kwa sababu la tufsidunna fil ardi marratain. Hawa kaumu za Musa hawa ndio watawapa tabu nyinyi. Manake nyinyi mujue muna alaka kubwa nyinyi na ummati wa Musa kuliko umma mwingine wote. Hakuna umma utakuja kuwapa tabu nyinyi kama umma wa Musa. Leo anayetamani Mayahudi wawe marafiki na Waislamu, huyo anatamani Qurani iwe urongo. Sijui umenifahamu hapa? Muislamu yoyote usiombe dua ya Rabbi Mungu hujalie na Mayahudi tukawa marafiki sisi na wewe. Haiwezekani, hakuna uwezekano huo. Mungu ashahukumu hawa siku zote wawe wakorofi kwa Waislamu, na kila wakiongeza ukorofi ni alama ya kuihakikisha kwa Qur'ani ni maneno ya kweli, ni maneno ya Allah. Siku Mayahudi watakapo give up wakasema kuanzia leo sisi na Waislamu chama kimoja, kitu kimoja, tuko pamoja, wallahi siku hiyo Qur'ani itakuwa urongo na haiwezekani. Sasa kila Mayahudi Waswahili kwambia kilio kikizidi ni alama maiti utoka, maanake waamini sasa maiti utoka sasa kweli. Sasa kila Mayahudi wale Mayahudi wanaponyamaa waka hivi siona wasuluhisha. Wewe usiombe kwa jaliwa kubali kusuluhishana, hayatokuwa. Sababu Qur'ani ishaeleza kwamba hawa siku zote wala tajidannahum ashadda an-nasi adawatan, hawa watakuwa ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu, ni hawa. Sasa haiwezekani hii aya tuiondoe kwamba sasa si ashadda na wajua maana ashadda, maadui zaidi. Sasa wao Mayahudi watakapokuwa wao sasa wamekuwa sop sop kwetu sisi marafiki, Mayahudi ndio wasimamia misikiti, hulipa mishahara maimamu. Hapo Qur'ani itabidi itilie wasiwasi. Qur'ani itabidi lazima tuitie wasiwasi. Kwa hiyo hizi zitimbi, hizi fitna ni kuzidi kwa ule mwenye imani, humzidisha nini? Imani zaidi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kuambiwa attention, kuwa mato na kaumu za Musa. Hawa kaumu za Musa watasumbua kaumu zako sana. Akapelekwa mpaka Baitul Maqdis. Alipofika Baitul Maqdis akaoneshwa hii sehemu.
Funga farasi wako hapa. Akaingia msikitini akasalimiana na baadhi ya waliosalimiana. Katika hadithi Mtume alielezea, nilimuona fulani yuwafanana na fulani, rangi yake fulani yuwafanana na sahaba fulani, nikamwona fulani. Mitume hiyo mpaka akaja mwisho akaelezea nabi, ama babenu Ibrahim nilimuona akifanana, mimi nafanana naye. Lakini Nabii Allah Musa alimsifu kwa sifa zake, Nabii Allah Adam akamsifu na kwa sifa zake, Nabii Allah. Baada ya hapo mitume wote walifufuliwa wakakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa taka kuswaliwa. Nani awe imamu? Jibrili. Kila mmoja hawezi kusema. Jibrili akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe tangulia uswalishe. Kwa nini atangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wale hawajui. Manake wana sasa mimi hapa tutaswali, taswalisha mimi. Kwa nini mimi swalisha? Si kwa mimi bora. Mimi ndio imamu wa msikiti Shibu. Sasa wewe hata kama Sudesi uswalisha Maka, ukiashibu utaswali nyuma yangu, utake usitake, kwa sababu mimi ndio imamu wa Shibu. Ila mimi tu niseme fadhal bwana, lakini ati kwamba wewe uswalisha Maka, swalisha Maka, ukiashibu utaswali nyuma yangu, sababu mimi hapa ni msikiti wangu, mimi ndo mwenye haki. Hakuna awezao kisharia kidini kuweza kumsoweka mtu yoyote aswalishe hapa maadamu mimi niko. Yani kimpangilio wa kifikihi, siwaambii kimpangilio wa kiprosi. Yule mwenye anayesimamia pahali ndio haqul imama, ni mlango umewekwa haswa katika fikihi. Kwani hivi Sudesi ndio mwanachuoni mzima ndani ya ulimwengu mzima, hushinda watu wote kielimu? La, amechaguliwa swalisha, amechaguliwa swalishe, basi kuchaguliwa tu kule. Pengine ukimuuliza baadhi ya masala atakuwa hawezi kuyajibu, wengine mwanazuoni zaidi. Sijasema hajui, lakini nakwambia, nakupa ni mfano. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alichaguliwa kuambiwa kwamba nyinyi mitume yote kiongozi wenu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salie Mtume. Ya akhi, hoyo haswalishi Shibu wafanye biashara, hoyo huswalisha mitume. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Pili, nyinyi mitume yote kuwa umekuja kwa mpangilio. Wajua mitume wote dini yao ni moja, lakini katiba, kila mtume ana katiba yake, katiba tofauti, lakini dini ni moja. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja alipewa katiba yake. Wewe katiba yako usioe zaidi ya mmoja. Kulikuwa kuna watu hakuruhusiwi. Wewe oa hata 100, fungua mbwa uwezo wako. Ikaja kwetu sisi wanne, sisi kwetu ni wanne. Na afadhali Mungu angenena lazima tuwe wanne, ingekuwa raha. Yeye kunuambia ni ruhusa, imekuwa tabu, ingekuwa lazima uruhusiwi, lazima uwe wanne. Hao wangefanyaje? Haikubaliwi ndoa ya mtu mmoja ingekuwa tamu. Oh, mama, kamera ziwatukui, mtamtia mimi kwenye matatizo. Leo mtakwenda kuulizwa wakubaliana na maneno ya Sheikh Izudin, mwambie haya hujinenea tu maneno. Na mimi kweli huinenea, mimi mwenyewe huogopa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anawaambia hawa mitume, nyinyi jumla ya kuwa katiba zenu ni tofauti, lakini dini yenu, kiongozi wenu. Na sasa kiongozi wenu ni nani? Ni huyu mwisho wa mambo, mmekuja kuswali nyuma yake, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atakaye kuwa yeye hatokubalia lile amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihim wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la nufarriqu baina ahadin. Wajua maana yake nini? Katika kuamini kuwa wao ni mitume hatutofautishi, lakini kwa ubora tutofautisha. Fulani ni bora kushinda fulani, Lakini katika kuamini kuwa wote ni mitume wote, la nufariqu baina ahadin min rusuli, na nembo yetu siku zote kwa maelezo ya Qur'ani, waqalu sami'na, haitoshi wa atana. Haya ndio maelezo. Maombi, ghufranaka rabbana. Kwa nini utake msamaha? Wa ilaika almasir, mimi narudi kwako, kwa hukunisamehe nitarudi vipi? Kweli wewe utakwenda kwa mtu akwambia kutafuta kutie makonde, akutafuta kutie ngumi, unataka uende kwake akupokee? Sasa ghufranaka, mimi nataka msamaha. Kwa nini utake msamaha kwa Mola? Kwa sababu utakwenda kwake. Sasa kama ukusamehewa utakwenda vipi? Atakupokea vipi? Wewe ulipokuwa mdogo, wakati babako akwambia tutaonana nyumbani, ulikuwa hali yako vipi wakati wa kwenda nyumbani? Sasa mbona uingii, ukifika mlangoni wataka ubishe, hakubishiki waogopa. Lakini babako akupigia simu, bwana, kuna surprise mwanangu leo, ukitoka shule usichelewe kuja. Wewe wataka shule hapo hapo ipigwe kengele. Kwa nini napiga mifano ya shule? Kwa sababu hakuna mambo ya madarasa siku hizi, ni shule tu. Nasallallahu salama wal afia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaswalisha mitume yote, wote wakawa nyuma. Manake kama kuambiwa nyinyi, awe mtu atakavyokuwa amekuwa, lakini ni lazima mbele ya huyu awe nyuma yake, hafai kumtangulia huyu. Safari ya Isra hii ni safari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipata misukosuko mpaka kutengezewa hii safari. Ni kama Mwenyezi Mungu atuambia, mujue nyinyi waja wangu, ma min mihna illa wa fihi minha, hakuna mitihani ila ndani yake utapata scholarship. Siku hizi upewe scholarship bila mitihani, si umefanya mtihani ndio kisha ukimaliza ukapata nini? Scholarship. Yaani wewe mtu atakuja kwambia wewe wasoma, basi na scholarship utakaoenda ukasoma. Wasoma umfanya mtihani, umefaulu. Umeona? Natija ule mtihani, natija yake kisha upewe scholarship. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kuanzia awe mtume ilikuwa dharubu. Alipata dharubu miskini sana sana sana, lakini hakupata dharubu kama amul huzni, mwaka aliofiliwa na ami yake Abu Talib, ambaye huyu ni msaada wake kwa jamii nje. Ndugu zangu, katika maisha hakuna vitu muhimu kama uwe na vitu viwili. Uwe na mtu ndani yuwa kuondoshea stress, ukija wewe tandika ulale. Uwe na mtu ndani na uwe na mtu nje akusapoti katika uyafanyayo. Wewe faala dunia salamu. Vitu viwili uhakikishe, mtu ndani asimama na wewe kwa ikhlasi, yani dharubu yako ni dharubu yake, furaha yako ni furaha yake. Na ndio alioipata Mtume swalla sallam kwa nani? Kwa nana Khadija. Hamui madarasani, kwa nana Khadija. Nana Khadija ndiye mwanamke peke yake hakumjalia kumfanya Mtume hata siku moja apandwe na presha ya kimambo ya ndani ya nyumba. Leo wanawake wetu wataka kuambia wewe unipendi mimi kama umpendavyo Khadija. Ulianza wewe kwa Khadija? Wewe hakuna siku moja mimi na wewe tusipapurane. Kisha nataka mimi ni wewe na wewe kama Khadija. Anda wewe kwa Khadija. Khadija alikuwa Khadija kwa Mtume swalla sallam, na Mtume akaishi na yeye miaka aloishi, mume ambaye kwamba ni wafi. Hakuna katika tarehe mume alojulikana, mume anayetekeleza na kusimamia haki ya mume kwa mkewe kimapenzi kama Mtume Muhammad swalla sallam kwa nana Khadija. Na haikuwa baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nana Khadija ni mapenzi ya tendo la ndoa kama wanavyoliona kwamba mtu nkuvutiwa tu, mtu anakuzaa. Mwanamke tofauti yake na wewe miaka 15. Huyo ni mwanamke mamako. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona na Aisha miaka 11 kwamba Aisha aweza kuolewa na Khadija alikuwa aweza kuolewa 11. Lakini alipata sanad, alipata kiinua mgongo ndani ya nyumba. Akija na presha yoyote akimwambia wallahi la yukhzika Allah, Wewe huwezi kupata matatizo. Wewe matatizo upatayo si ya kimarohani, si ya kimajini, si ni matatizo ya kuwa Mwenyezi Mungu ana jambo kubwa atakakufanyia. Na hii hadithi yatuonesha ukiwa wewe hutaki hizaya katika duniani, kuwa na mambo kama haya. Innaka latasilu rahim, wewe familia huitupi. Ukimwona mtu hatupi familia, hawezi kupata hizaya duniani. Kisha wataksibul ma'dum, yule asokuwa, yani kile ambacho kwamba ni tabu kupatikana, au yule ambaye kwamba ni tabu yeye kupata, wewe wamuonesha ndia gani aweze kufanya apate au kile kipatikane. Akamuelezea mpaka akamwambia watuinu dhal armala au dhil armala. Angalia hapa Mtume swalla sallam hakuambiwa wasaidia mayatima. Ameambiwa, amesifiwa yuwasaidia wajane, kwa sababu hakuna watu wenye mitihani. Wallahi wajane wana mitihani kushinda mayatima, kwa sababu yatima hapati mtihani wa kutongozwa. Mjane ana shida, na mwanamke akiwa na shida miskini ni rahisi kuweza kughuriwa. Na kuna watu wanapatiliza ile nafasi ya kuwa huyu ni mjane hana mume, mimi nimsaidie kwa malengo yangu. Sasa Mtume swalla sallam alikiwaisaidia kutuonesha umuhimu. Leo mimi natamani nione organization ya husiana na kusaidia chama, kazi yake ni kusaidia wajane tu. Kila mmoja yeye kimbilia mayatima. Kimbilia mayatima maana yake kama wewe wapenda watu, sisi tufe tuwate watoto hawa wajane, kisha watakaliwa na nani? Wateni watu wasaidia wajane mpaka mtu asiogope kuwa mjane, sema ziko wate chama ziko zama za kutusaidia sisi. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa na nguzo mbili hizi ndani ya nyumba, naye ni Nana Khadija akimtuliza, hana pressure, hana stress, na nje ni Abu Talib. Ngoma mbili zikafa kwa mpigo mwaka mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mji haukaliki huu, wacha nitoke nende Taif. Kwenda Taif akakaa mwaka mzima Taif. Natija ya Taif, walipojua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na amekuja, yuwasema neno hili, ya qaum qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Mwambie wewe utasema la ilaha illa Allah, ngoja nitakuonesha. Panga grupu ya watoto, pigeni mawe. Watoto mara nyingi hutumiwa vibaya, wakampiga Mtume mawe bwana sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi twatoka tukaenda mahala kufanya dawa, ukakurubishwa upigwi mawe, ukakurubishwa na mahamri, mavyakula tofauti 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 tofauti. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam enda Taif apigwa mawe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumia kisaikolojia, mimi nimetoka, mambo gani haya nipatao? Mungu amwambia usijali, wewe kuna mambo mazuri mimi nimekupangia. Ikiwa watu wako hawakutukuzi, mimi najua thamani yako. Saa ingine waweza kuwa mtoto wako amefanya mtihani akafaulu vizuri, ukamwambia wataka kwenda wa, si ndio? Kampa safari kwenda Dubai, na lile toto likawajinga, badala kunena nataka kwenda Umra, nataka kwenda Dubai. Pumbavu, nenda Umra. Dubai utakwenda kufanya nini? Mwambie baba, mimi nataka kwenda Umra. Na wewe baba pia, na wewe ukapumbavu kama yeye, mtoto una Dubai. Yeah. Tamam, mwambie la, mwanangu, mimi nataka uende Umra. Nenda Umra, nenda ukatufu Alkaaba, nenda ukamzuru na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe mwenyewe pia akili yako ya Kidubai, taka Dubai utakwenda, usijali. Basi Dubai, mtakwenda London, kufanya nini London wewe? Hakuna lolote la jipya huko, hutoona hata licha kuona sahaba mwenyewe hata kaburi lake hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia ya Muhammad, ikiwa wewe fikra yako waona kwamba wewe huna thamani, hupendwi na waja, mimi nakupenda. Safari hiyo, tikiti hiyo ya wapi ya Rabbi? Kuja kwangu. Ya salam, ya salam, ya salam. Wallahi hakuna kitu kama wewe uone na hii ndio maisha. Mara nyingi sisi huona mtu kwenye matatizo akaona kwamba haitokuja, mara akaona faraja imekuja kwa mpangilio, hajui aliipanga vipi ile faraja mpaka ikaja. Maanake leo mtaka kuuliza, ehe, Haya mambo yalitatuka vipi? Sijui wallahi, sijui. Mwenyezi Mungu atuambia inna ma'al usri lan yaghliba al-usru yusraini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema haiwezi, lakini wewe ndio waona kwamba khalas kwisha, hakuna tena tamaa. No. Mahma tala al-lailu la budda min tulu'i wa mahma tala al-umri la budda min dukhuli al-qabri. Usiku hata ukawa mrefu vipi, ushaona usiku usiokuwa na alfajiri? Unani? Bado tu alfajiri leo siku ya nne haijaja. Ushawahi? Lazima ije alfajiri. Na Mungu kama leo alivyojalia, amejalia yaje usiku, usiku aliufanya giza kusudi nione matatizo, kisha akakuletea jua, na kukwetu jua jua kweli kweli, mpaka saa nyingine ukatamani hili jua halizami nalo. Yaani kukwetu sasa hivi hata kukifunga mvua kwetu ni raha, kwa sababu lile jua lilivyokuwa. Hunu ni mfano Mwenyezi Mungu atuambia inna fi ikhtilafi al-laili wan nahari la aya. Soma wewe, usiangalie tu siku mtana siku mtana. Matatizo baada yake lazima kutakuja. Sasa kuna mengine ile faraji huja, ile jua la kizunguzungu, kijua tu kiko, lakini baridi bado pia iko. Lakini matatizo mengine Mungu huyafungua likahiliwa la Kiafrika. Wewe nguo huyaianika imekukaukia mkononi. Umetiania tu kwenda kuiweka, ishakauka mkononi, rudisha tena kwenye ndoo, enda kuipiga pasi. Sura hiyo alivyokuwa kali. Sasa Mwenyezi Mungu zingine hutatulia matatizo kwa namna ambayo kwamba huifikirii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampangia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye safari kama hii yatuonesha namna gani kwamba urafiki ni kwenye matukio. Urafiki sio kwenda kukata kula, wewe mimi nenda hoteli na mimi nije. Hapo utapata kila mtu rafiki. Jamaa, mimi naenda kula, ajisikia tukale pamoja, atakaye kunipa kampuni utapewa kampuni na msikiti mzima. Lakini wakati kukiwa na matukio sasa, nani utamjua rafiki? Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipotoka kwenye safari kama hini kuja kuwaelezea Makureshi na ubaya, saa ingine wajua waweza ukatoka nyumbani wataka kufanya jambo ukapambana na ule ambaye hakupendi kweli kweli. Siku moja mfalme alikuwa, wajua wafalume wana watu mpaka waganga waganga, ndio watu wengi wa dunia dunia, hawakosi waganga waganga. Wengine watu kwa mpaka watu kama mashaka mashaka, kazi yao kuambia nyota yako sijui haifanye nini. Kuna nyota yako wewe, zile nyota hazikujui kamwe wewe. Umekwenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia inna zayyana samaa bizinatil, bas nyota kazi yake ni kupamba mbingu. Wewe una nyota yako. Ukimsikia mtu kwambia nyota yako sijui ni gani, wewe nyota yako mrongo. Mrongo na nyuma na kishogo. Hakuna nyota ya mtu. Hakuna mtu mwenye nyota. Akhi, watu huenda wakadanganywa tu, wewe nyota yako haitakiwi wewe Alhamisi, nataka wewe kwani uliambiwa una nyota. Hakuna mwenye nyota Jumanne wala hizi nyota hazina habari na sisi binadamu kabisa. Sasa huyu mfalme, kuna bwana alimwambia, bwana, siku ukitoka nyumbani asubuhi ukapambana na mtu ana jito moja, jua hiyo siku hiyo mbaya kwako wewe. Na hawa watu wasomwamini Mwenyezi Mungu huwa mara nyingi namna hiyo, akipewa tu itikadi kidogo, anambia bwana, umeona fulani ule bwana hakupendi ule. Ah, hanipendie. Wewe mwangalia kuangaliavo, na wewe sasa tayari ushamwamini yeye, hata akakuangalia sasa, mbona nilegeza macho kidogo. Sasa huyu mfalme siku moja akajiwa na marafiki zake kumtembelea wafalume. Wale wafalme wakamwambia, bwana, mimi tuomba utupeleke na sisi safari ya hunting, kwenda kuinda wanyama. Wakatoka na yeye siku zote yule mfalme aenda akainda akarudi na wanyama 10, 20 amepata. Siku hiyo akatoka, yule mfalme alipotoka tu akamwona yule bwana, mfalme salamu alaykum. Mfalme akanena yeye, kwisha mimi Nishaambiwa mimi ukitoka kupambana na mtu jito moja ujue hiyo siku ni mbaya. Mfalme kweli wakatoka wakaenda wakainda, licha kuona wanyama hata nzi hawakuona siku hiyo, hakuna mnyama kabisa porini. Mfalme akirudi mwanzo alitoa amri yule jamaa ashikwe afanywe nini? Atiwe ndani. Yule jamaa akatiwa ndani, hajui kosa langu. Mzee amesema, si unajua wewe mmefanya nini? Si hii nchi na mahakama? Mzee amesema, akhi, nipelekeni kotini nijue makosa. Mzee amesema. Basi mzee amesema, haya mambo yako kitambo, mzee amesema. Akatiwa ndani. Alipotiwa ndani akaketi siku ya kwanza, siku ya pili, mfalme akasema, akakumbuka, mmemfunga ule mtu wa watu, mtoeni. Ule bwana akasema sitoki mpaka niwe makosa yangu. We toka! Sitoki mpaka nijue ile sababu ya mimi kuingia jela. Mfalme akasema, amesema utoke. Akamwambia sitoki tena na sitoki mpaka yeye mfalme mwenyewe. Sasa amenifunga ni yeye, aje yeye mwenyewe hapa. Mfalme kwa kumsikitikia akaenda, bwana, mimi nimekukosea jambo gani wewe? Akamwambia mimi niliambiwa na mashehe zangu, yani na wale waganga wangu, ukipambana na siku, ukitoka asubuhi kwa maana na mtu jito moja hana, jua hiyo siku ni mbaya. Sasa na mimi siku ile nilitoka kwenda kuinda, sikupata chochote, nikajua ile siku ile ni mbaya, ndio nikaamrisha wewe ufungwe. La, ilikuwa kinyume. Mfalme aliambiwa ukitoka ukipambana na mtu siku jito moja ni haoni, ujue hiyo siku ni nini? Ni mbaya. Mfalme kabla hajaenda kuinda akamshombe, shikeni mtieni ndani. Akatiwa ndani yule bwana. Mfalme alipokwenda kuinda ndo akapata wanyama wengi siku hiyo. Mfalme akapata na yeye mfalme alikuwa endao ni yani aona mimi nitakosa, lakini alipokwenda kinyume wanyama wengi kuna wanyama hajajaliwa kuwainda kawainda siku hiyo. Mfalme aliporudi akashangaa, mbona mimi niliambiwa hivi imekuwa vingine? Akamwambia mtoeni yule mtu wa watu. Mle mtu akanena mimi sitoki mpaka aje mfalme anambia alinifungia nini? Mfalme alipokuja yule bwana akamwambia ulinifungia nini? Akamwambia mimi niliambiwa siku ukipambana na asubuhi ukitoka tu ukapambana na mtu mwenye jito moja, jua hiyo siku kwako wewe ni mbaya. Sasa mimi nilikuwa naenda kuinda nikasema wewe ufungwe ndani, lakini nimepata leo naona ndio siku nzuri. Akamwambia walokuambia kweli. Kumbe mfalme naye pia alikuwa jito mmoja, akamwambia ni mimi nilikuona wewe, si wewe uliniona mimi. Sasa imekuwa mbaya kwangu mimi kutiwa jela bila sababu. Sijui mmenifahamu hapa. Ule mfalme pia naye alikuwa kwa jito lake mmoja tu, ana jito moja, naye mfalme ni kitogo. Sasa akamwambia si wewe ulioniona mimi mwanzo, ni mimi nilikuona wewe. Sasa siku imekuwa mbaya kwangu mimi, ukanitia ndani bila sababu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka tu Abu Jahali huyu, Abu Jahali, una zile sherehe zetu Waswahili, oh, kuna mpya gani leo? Ela tuambie na sisi kuna story gani sasa, si ndio? Kuna watu wakionana asubuhi wataka kujua kuna asbahna wa asbaha almulku lillahi walhamdulillah. Boss, tupe kuna mpya gani nga Israeli vipi huko? Manchester vipi huko? Ilifungwa yana? Sio namna hiyo. Sasa Abu Jahal muuliza Mtume, haya Muhammad, kuna mpya? Mwambia nayo. Ipi? Jana nilipelekwa Baitul Maqdis. Ha? Jana ulikwenda Baitul Maqdis eh. Na hivi alfajiri uko hapa eh. Hakuna mtu anaenda kwenye misikiti akaangalia madirisha yake yako vipi, yako vipi. Mimi mkonzi ile huingia kila siku, sijui hata kuku mafeni yake yako vipi. Si hali nipeleke hilo, nipeleka ni swali nitoke. Sasa wakamwambia bwana, tusifie hiyo Baitul Maqdis, sisi twenda sana, tusifie iko vipi? Mtume swalla sallam hakwenda kuangalia hiyo, lakini ni kwamba yeye si alipelekwa, yeye si ameambiwa aelezee. Mwenyezi Mungu asema, Mtume swalla sallam aelezea, Mwenyezi Mungu akaniletea picha. Picha sasa ya Baitul Maqdis imekuwa yageuzwa, kwambia upande wa kushoto kuna mlango uko hivi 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 hivi. Kweli bwana. Upande wa kulia kuna dirisha hivi hivi, yani aoneshwa kama ile screen hivi. Sasa mtu akamwambia bwana, kweli hunu Baitul Maqdis uko vipi? Leta simu, aingia kwenye Google, si atafungua, utaona picha hivi, picha hivi, picha hivi, picha hivi, picha, yani wewe upekua, basi waoneshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna hiyo. Jamaa ikabidi waseme maelezo ni ya sawa, lakini ameenda vipi? Sasa mimi sishakuelezea.
Hawakuamini. Hapo kuna wenye kuinuka, Muhammad amezidi bwana. Lakini sasa kwenye akili yao ni vipi ameweza kuyajua haya? Manake huyo hatujawahi kusikia hata siku moja amewahi kufunga safari ya kwenda wapi? Ameyaona vipi? Ameijua vipi? Manake yuwaeleza vitu in details, kwa maelezo kamili. Wakaondoka kila mmoja. Hapo kuna mwenye kukanusha hili hili. Sasa Abu Jahali akapambana na Sayyidina Abubakar. Bwana Abubakar, bibi, alhamdulillah, mzima nani? Umemsikia habari ya rafiki yako nani? Muhammad. Asemaje? Asema jana alienda Baitul Maqdis akarudi. Wajua Sayyidina Abubakar anasema vipi? Alimuuliza, amesema Sema ikiwa amesema in kana qala faqad sadaqa. Ikiwa amesema, amesema ukweli. Hawezi Muhammad kusema jambo la urongo. Akamwambia nyinyi mwashangaa kuelezea mambo ya hapa na Baitul Maqdis, mimi natarajia hata kwa kunielezea na habari za mbinguni basi. Huyu ndio rafiki. Muhammad aelezea hayo. Mbona Muhammad mambo gani anaendelea kweli? Rafiki atakiwa wakati wa matukio. Ni namna gani ataweza kusimama wakati ambao kwamba kila mmoja aona huyu yuaelezea min tilqai nafsihi. Pili, twataka tusome kwamba kweli usiogope kuizungumza kwamba watu watakubali hawakubali, si juu yako wewe, kweli iseme kuwa ni kuna watu kiwaambia hatoniamini. Sasa utawaambia urongo? Maadamu lile jambo ni kweli, wewe lizungumze. Ikiwa watakuamini hawakuamini, muhimu. Kuna kaida yasema katika misemo yasema, si lazima uaminiwe kwa yale usemao, lakini ni lazima wewe uwe mwaminifu kwa lile ulisemalo. Sijui umenifahamu hapa? Mimi si lazima wewe uniamini, lakini ni lazima mimi niwe lile ninalozungumza nalizungumza naliamini ni kweli mimi nalizungumza. Aminio manshaa falyumin wa manshaa, lakini wewe kuwa mkweli kwa uyaelezao. Ndugu zangu, wakati umekwenda sana, lakini kama nilivyoelezea haya, hii ni mukhtasari wa hii safari. Maelezo kamili Jumanne, Jumatano ni siku nimeziweka special za kuzungumzia matukio na kisa cha Isra kwa mapana zaidi. Pia haitotosha, lakini at least tuchambue chambue kulitokea hili, kutokea hili, kutokea hili, kutokea hili. Ni masomo twahitaji sana, si kusikia tu Mtume amepelekwa mbinguni akarudi lakini safari yake ilikuwa step by step, ina somo mimi na wewe twahitaji tulisome. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.